Bwana Mkude, mambo vipi?
Safi, niambie.
Na fresh. So kilichopo, mmepoteza kwenda nusu fainali, mmepoteza fainali. Tuanzie hapa, mmepoteza kwenda nusu fainali, alafu tutarudi kule mmepoteza fainali. Mmepoteza jana kwenda hatua ya fainali mkiwa na Fountain Gate Singida Black Star pale Tanzanite Kwala. Hii kwanza iliwauma kiasi gani? Maana mtani tayari alishatangulia juu na akiwasubiri nyinyi.
Hakupoteza ni moja ya mchezo katika mchezo, wala tumeumia, lakini si kusema tumwangalie nani katangulia. Sisi tuko tunaangalia katika mpira nini tunataka. Kwa hiyo sisi tunacheza, tumwangalie nani katangulia, tunacheza, hatuangalii nini tunataka zaidi ya kikombe. Kwa hiyo la kwanza tu labda nikuweke sawa, mimi nimepoteza au sisi Simba tumepoteza, tumeumia, tunajipanga tena.
Tayari kwenye msimu huu mshapoteza makombe matatu, limebaki moja la NBC. Hauoni kwamba na hili lenyewe liko hati hati, na kikubwa sana kilichokuwa kinaimbwa na kulalamikiwa ni marefali. Jana tumemwona Ahmed Arajiga amenyooka dakika zote 90, hakuna lawama kwa kila mmoja.
Huyo anaosema marefali, kama ana uwezo wa kuelezea marefali na ana uwezo kuelezea marefali, tarehe 15 tucheze na Arajiga yule ndio awepo ndani. Si marefali, si nimepoteza marefali bora, awepo yule yule na malanzimeni wale wale. Tarehe 15 tucheze. Si mimi marefali pointi zote nimepata kwa marefali, labda sio. Sasa nataka tucheze nao.
Lakini tarehe 8 mmewakimbia na hii mmetoka nduki.
Ipi tumekimbia?
Tarehe 8 mlikimbia na hii ya CRDB nayo mmeonekana kama mmeleta woga hivi, mkaamua kutoa timu mapema kuchomoa beti.
Yaani kama ningekuwa tarehe 8 nina makosa mimi, basi TFF wasingepanga taarifa tena mchezo huu. Isingepangwa tarehe tena. Wenyewe TFF, bodi ya ligi walijua nini sababu ya kuhalalisha kubadilisha mchezo usichezwe. Ndio umeahirishwa. Kwa hiyo mimi sijamuogopa mtu, na ndio maana tarehe 15 mimi niko kambini, nataka tucheze.
Wanasema mnahitaji kucheza mechi tarehe 15 na yeye akiwa mwenyeji, kama litatokea kama lililotokea tarehe 7 kuamkia tarehe 8 usiku, hamuoni kwamba dabi inaenda kugailika tena au mtaenda kucheza?
Hakuna kitu. Bodi ya ligi simesema tarehe 15. Kama watakuwa na dharura na tatizo lolote la kugairisha mchezo, wao ndio watatuambia mechi haichezwi kwa sababu 1 2 3, sisi tutapumzika. Lakini tarehe 15 sisi tunajua mechi ipo na inachezwa. Na ndio maana mimi nataka tukacheze. Mimi si nimefungwa 3-1 jana. Nataka tukacheze ndugu mwandishi, nataka tukacheze.
Mmeonekana kuwa ni wanufaika wakubwa wa waamuzi, akiwemo Elisasi ambaye amefungiwa miezi 3 sasa hivi tunapozungumza, kutokana na mechi ya Singida Black Star ya pale KMC baada ya kukataa penati 3 za wazi, ikionekana kabisa amewabeba wana Simba.
Mnashindwa kuelezea kitu ambacho sina uwezo nacho, na ndio maana siku zote naeleza kila siku. Siwezi kuelezea kitu sijakisomea. Waliomfungia kama ni refari Risasi, wamejua nini kakosea. Wao ndio walomfungia. Mimi Risasi pale sijaona kosa lake kwa sababu sina elimu nayo, mimi sio refari. Mimi nashangilia mpira, ni mwanachama wa Simba. Kwa hiyo nikielezea sijui kakosea, unaweza kuona sheria namba ngapi itakuwa nimekwama. Kwa hiyo waliomfungia Risasi wamejua nini alichokosea. Kama hizo penalti unazielezea inawezekana zikawa hizo au sio. Kwa sababu sijui kigezo kipi kimetangazwa kufungiwa Risasi, sina uhakika. Je, wametangaza wamemfungia kwa sababu kuna penalti kakataa? Je, wamemtangaza kwa sababu kuna goli labda kalikubali sio halali? Marefali kukosea au wanadamu kukosea kawaida. Kama kuna mtu aliangalia mashindano ya under 20 Azam kachukua kombe, kile ya goli alikuingia kipa kadaka kwenye mstari, lakini refari lazimeni kainua kibendera akashusha, refari akaita kati goli. Sasa leo hii uende ukalalamike sijui inakuwaje ngapi? Kama kafungiwa risasi hizi okay, waliomfungia ndio wanajua wamemfungia kwa sababu gani. Kama atafunguliwa wao, Kayoko alifungiwa hapa, alipelekwa championship, sasa hivi anachezesha ligi kuu. Sababu ya dabi tumecheza na sisi na nini sababu mimi sielewi, ila najua dabi si ndio wanavyotangaza. Kafungiwa kwa sababu gani? Nitakuwa niko nje ya mada.
Ukiangalia kwa quality ya kikosi chenu kadi inavyoenda kama inashuka hivi kutokana na ile move waliokuwa nayo mwanzo na sasa hivi vitu viwili tofauti hivi, mnapoelekea mnaona ni kuzuri ama mnaelekea kubaya zaidi?
Yaani siku zote, yani bouncer akipigwa mji wote utajua. Siku zote ni bouncer akipigwa tu mji mzima utajua leo bouncer akapigwa. Kama dunia ilivyopigwa, ilivyojua alivyopigwa Tyson. Tulijua dunia nzima mpaka huku vijijini huku tulijua.
Kwa hiyo si jana lililotokea, hawa ndugu zetu lazima, ila mimi nakwambia ndugu mwandishi, ule mtego ule, mimi mtego nimeweka tarehe 15, mtu aje kwa mtego ule, kitakachomtokea mtanitafuta tena.
Wachezaji wanaonekana wamechoka, lakini
Wamechoka kwa lipi? Jana ile ni rotation ameifanya mwalimu, timu imefungwa na ilivyoingia umeona timu ilikuwa inacheza kama kawaida. Kwa hiyo mimi nimeweka mtego ule, mimi nimepoteza mtego. Lengo kuu mimi nataka hili ambalo wao wamesema wanataka kulichukua mara 4 mfululizo. Si washachukua mara 3? Njoo tucheze tarehe 15 uchukue ya 4. Mimi nishachukua mara 4 back to back. NBC toka imeanza mimi sijachukua. Nimeweka mtego na jambo langu kwa sababu ningeingia na finali ile ningekuwa niko kwenye fluke sana. Nichukue lipi nifanye nini? Mimi nasema hivi, tarehe 15 mwandishi njoo. Kama watakuja, njoo tucheze. Na sisi sio pale Taifa tu. Si wana utaratibu wa kutaka twende Zanzibar? Wanaona sina bahati nako twende pale Unguja. Na mgeni rasmi awe Mheshimiwa Mwinyi.
wanasema mnategemea sana kwa kiasi kikubwa kwa babu na uchawi hauvuki maji, na ndio kilichosababisha mechi na RS Berkane mkapotea pale visiwani Zanzibar, mkarudi mkiwa na medali za mabati tu.
Unajua siku zote mimi napendaga kuambia kitu, yani mtu anaelezea mvua ajue imemnyeshea. Na ukimwona mtu anaelezea uchawi anaujua. Yaani ukiona mtu anaelezea mvua imemnyeshea, haiwezekani ukawa ndani afu ukasema bwana Mkude jana umepita mvua imekunyeshea sana. Wewe ulikuwa wapi kipindi hiko? Manake na wewe ulikuwa barabarani, kwa mvua imekunyeshea. Ukiona mtu anaelezea uchawi anaujua. Wao ndio wanaosemaga kwenye gari ya Simba amemwona mbuzi, alafu wanatoka hapo wanaenda kula nyama ya ng'ombe. Sasa nani anaogopa? Mimi nimefungwa mchezo. Berkane katika mchezo yuko juu kwangu. Berkane katika lile kombe yuko juu. Ameshafika fainali nyingi, mimi ndio ya kwanza nimeingia. Hii mimi ndio fainali yangu ya kwanza na nitaelezea hii fainali yangu ya kwanza kwa sababu nikisema ya pili wataanza kurudi nyuma kwa 93 wengi hawakuwepo. Kwa hiyo tutasema hapa walipo. Na ndio maana niliwaomba waandike ili kombe likibadilishwa jina hili wasije wakadanganya watoto wakasema sijafika fainali. Kwa hiyo mimi nasema hivi, uchawi hauvuki maji. Sasa huku hakuna maji. Si tuko bara, tucheze.
Wanasema mlivimba sana, mkatamba sana, kombe mmelileta Tanzania na mnalibeba. Hatimaye kombe limeondoka kwenye ardhi ya Mama Samia, mmemtia aibu Rais Mwinyi akiwepo kabisa uwanjani pale pale akilishuhudia kombe likiondoka.
Kwanza hakuna aibu kwa rais wote wawili, kwa sababu toka katika madaraka yao wana uwezo kujivunia. Tokea Nyerere manake ndio alibahatika 93 kuwepo kama alikuwa rais Mzee Mwinyi kuwepo kwenye kombe. Kwa hiyo ni rais wao wakati wapo wana haki ya kujivunia, wameona kombe na wamelikabidhi kombe la Afrika kwenye ardhi yao, imechukuliwa na Berkane. Yaani ni haki yao kujivunia kama sisi tunavyojivunia kwa kikosi tulichokiweka, kikosi tulichokitengeneza na kocha Fadlu kutufikisha fainali na kuliona kombe. Tumelikosa. Fainali yoyote inatakiwa mnapocheza wawili, mmoja lazima ashinde. Hiyo lazima tukubali. Kwa hiyo wale wametushinda kwao, kwetu wamekuja wametafuta sare wameipata, wamechukua kombe wameondoka nalo. Sisi hatujamtia aibu mtu.
Kombe limeondoka nyumbani, lakini
Sio shida hiyo. Yaani sio kama labda ukiwa nyumbani ndio mfano, labda mfano mcheza ngumi ukiwa nyumbani ndio upigwe, hapana.
na kauli zilikuwa nyingi, hili tunabeba.
Lazima, kwa sababu si ndio nipo kwenye hilo. Kwenye hilo nikiwepo lazima niseme hivyo. Sasa hivi uje umeisikia kauli ile nasema hili nabeba? Sipo tena kwenye mashindano yale unasikia nasema hili nabeba. Ila sasa hivi nakwambia tarehe 15 tucheze, na tukicheza nabeba.
Kama mlikimbia tarehe 8, tarehe 15 mna jeuri gani ya kuhitaji kurudia tena tarehe 15 badala ya tarehe 8 kutoka Nduki?
Huyo aliona tarehe 8 nimekimbia, angenikimbiza. Sasa mimi nasema tarehe 15 aje tucheze. Si nilikimbia? Aje tucheze. Na kama ningekuwa nina makosa, TFF ule mchezo asingeogea tena tarehe. Kwa hiyo walioghairisha mchezo ni bodi ya ligi na TFF. Waliosema tucheze ni wao. Kwa hiyo mimi nataka tucheze. Na ili bingwa apatikane lazima mechi zikamilike. Twende kwenye nini mwalimu?
Twende kwenye tumalizie hapa. Unakionaje kiwango cha Ali Salim baada ya Kamala kutoka jana akapewa chance yeye kuingia, kiwango chake kwanza wewe umekionaje? Ali Salim hana namba ndani ya kikosi cha Simba, lakini yeye ndo golikipa namba 2 na yeye ndo backup ya Kamala Pimpin.
Nitamkosea heshima kama kijana wetu, tutamwambia labda yuko chini ya kiwango au hana uwezo, kwa sababu kuna sehemu wakati Aishi Salim Manula hayupo, yani ana majeraha, Yule mimi ndo kipa wangu alinibeba na kanifikisha, na kuna sehemu hadi watu walikuwa wanasema penalti alikuwa anatoka, wakubwa wazima hapa. Kuna wakubwa walikuwa wanasema penalti katokea yule yule. Kwa hiyo kama nitakuwa na muelezea tofauti kijana wangu nitamkosea heshima. Ila tu aache yale yaliyopita, tugange mengine. Jana mechi tumepoteza. Mimi nasema imepoteza kikosi cha Simba chote pamoja uongozi Simba, wachezaji, makocha na sisi wanachama. Tumepoteza mechi, tuanze nyingine. Wala sitamlaumu Chemalone, sitamlaumu Kamala, sitamlaumu mchezaji yoyote yule kwa sababu nimeshapoteza mchezo. Ukishapoteza mchezo sehemu yenye msiba, neno la uchawi lipo. Patakapokufa mtu, familia lazima itasema kalogwa sina nini. Sasa mimi huko sitaki niende, mimi nataka mpira. Kwamba mimi nacheza mpira wa kisasa na ndio maana nimeweka vijana. Kwa hiyo mimi nataka tu kusema jana tumepoteza mchezo, wachezaji na viongozi wa Simba warudi waambie wachezaji tumepoteza mchezo, sio tumepoteza mashindano yote. Bado kuna kombe mbele yetu tunalitaka. NBC tunalitaka kweli, NBC tunalitaka.
Shukrani sana.
Asante kiongozi.